Masha, salamu alaikum.
Wa alaikum islam.
Mwezi mtukufu ndio unapoaga hivi?
Nakuaga mpole hatari, sina funga.
Mbona kinyonge sana?
Unafunga?
Hatuko kwenye mfungo, nitachangamka tu kama nimejitia vindimu.
Wewe timu nani kwanza wewe bwana? Wewe timu nani leo?
Kwanza sielewi hata mpira. Nimekuja tu kuangalia, sina timu.
Shabiki mandazi.
Shabiki maandazi ndio mimi.
Masha, mwezi mtukufu najua ni mwezi ambao pia mara nyingi Masha anakuwa anazingatia sana.
Ndio.
Hii ni toba ya kwanza ambayo pia imekukuta ukiwa na Moses, ndio eh?
Ndio.
Mara ya kwanza.
Sasa tatizo sasa hivi mimi nafunga, nimerudi nyumbani. Yaani nilikuwa sijakuelewa hilo swali.
Sio kweli bwana.
Kwa hiyo mmetengana kwa muda eh?
Jamani. Sasa hizi ungeniona na yake mimi na yeye kama yeye hatuko wote. Mimi nimerudi nyumbani.
Kwa nini? Lakini Masha, mara nyingi huwa unalilia ndoa na ndio labda kipindi hiki itakuwa ni sahihi labda kufunga ndoa. Maana ving'ang'a mmekuwa wengi mjini.
Sababu ndo mwezi sahihi huu Masha, eh?
Hapa.
Mimi jua mwezi sahihi labda pengine Masha ungefunga ndoa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndoa iwe na toba iwe nzuri.
Hapana.
Na ulisema familia zishakubaliana.
Watu
Familia zenu zimekubaliana. Sasa
tutaoana lakini bado sababu tuna malengo. Kuna vitu tunaviweka sawa, inshallah ikikaribia tutaoana, mwenyewe akisema tuoane.
kwamba ndoa itazuia malengo.
Ndio haizuii malengo, ila mpaka mwenyewe unajua kuna kuoana mtu wa mmoja mwenzako awe tayari.
Lakini Masha, mara nyingi bana tukifanya interview na wewe, wewe ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye mara nyingi unakuwa uko fronti kuzungumzia swala la ndoa, lakini mwenzako sijawahi kumsikia hata kinena kuhusiana na ndoa.
Anazungumza
Ndio muangalie kama sio muoaji, magabgab.
Kwamba
Kwa hiyo unavyoona wewe hamna muoaji hapa.
Hakuna muoaji bwana pale, tunafurahishana tu.
Masha imekuwaje leo ghafla hivyo?
Sio vitu
Alafu nafunga sasa
Ni wewe
vyako.
kumuongelea.
kweli?
Nafunga, niko kwenye mfungo sasa, mambo hayo mimi tena naongelea.
Kwa maana hiyo Masha na wewe umeingia kwenye timu ya wale wanaitwa timu ving'ang'a.
Ng'ang'a.
Wewe sijui mambo ya ving'anga.
Masha, sikiliza, njoo basi Masha, la mwisho njoo.
Ili hapa Masha. Hebu tuambie.
Masha ameingia kwenye timu ya timu ving'ang'a.
Na mimi mambo ya ving'anga sina.
Aya, Masha sawa. Masha, hivi kipi kinaendelea kati ya Ally Kamwe na Feza? Kulikoni?
Masha, mbona unalikimbia hili swali tena?
Za chini chini, Ally Kamwe na Feza.
Nani? Yeye Ally Kamwe hana shida kwa sababu yeye alimuomba namba. Ukiangalia alivyoombwa namba yeye kama kutongozwa, si hakuna ubaya kwa sababu alivyoombwa namba yeye si alitegemea kitu gani? Sasa yule mwanaume kuna nini, watakuwa marafiki tu wa kawaida. Ally Kamwe akamtongoza kweli, lakini walikuwa wamekutana hadi dina, walikuwa wameenda hadi kisu wamekisi na watu wamewaona.
Mwezi mtukufu Masha, kisu umeona wapi?
Mimi nafunga. Tumeona huko kwenye simu za watu, watu wanazo.
Sasa hivi ni wapenzi wale.
Sio wapenzi, yani walikuwa wanaenda. Kwa hiyo sasa yeye hakutakiwa kuchukua tena message kumuonesha mwenzake kujifanya yeye hajakuwa naye. Sio kweli. Ila yeye walishaanza kuongea na walitoka hadi Dina, walionekana huko Madina wameenda. Huyo Ally Kamwe mwenyewe anajua ukweli kila kitu na huyo Feza mwenyewe anajua kila kitu.
Kwa hiyo Feza amekosea kuonyesha zile message, sio?
Ngasa anaonyesha message gani? Hata watu washakutana wameenda hadi Dina. Silio.
Kwa neno moja kwa Feza.
Aache uongo, asiwe na madrama hivyo afu apendeze.
Kwa mfano ikiwa kapo ile ya Feza na Ally Kamwe unaionaje Masha?
Hapana nini na hivyo eh?
Haitapendeza pia mwenyewe Ally Kamwe na ushauri usiwe na mahusiano na huyo dada.
Kwa sababu gani?
Hawapendezi.
Sasa wewe ndio unapanga mahusiano ya watu.
Mimi sipange, lakini naona kabisa hawapendezi kwa sababu Ally Kamwe mwenyewe ni mdogo. Kembamba, kamwili chake kale kadogo dogo, anatakiwa apate mwanamke ambaye anaenda naye sawa. Jicho alokuwa yule kule mrefu yuko huku.
Sasa kwani Feza na Samia Cup inaendelea, lokole kama lokole, lokole lokole. Lokole, njoo usalimie na wewe lokole bwana.
Sitaki.
Njoo usalimie chochote bwana.
Sifanye interview. Simu yangu hutaki.
Njoo Juma, sikia ufanye interview Juma na leo ukataa interview wewe.
Sifanye interview bwana. Kwenye familia
Juma leo ukataa interview kweli? Au kwa sababu Kajala hayupo Juma? Wewe ukataa interview Juma? Sio vitu vyako. Mpaka shift akakuteka. Juma anakataa kamera kwa mara ya kwanza.
Sitaki interview.
Eti kwa hiyo Juma hataki interview?
Yaani mwenyewe namshangaa, muulize mambo yake ya wewe.
Sogea huku Masha, sogea huku. Kwa nini Juma hataki interview?
Sasa utaongea nini?
Au ndo analinda brandi?
Amefunga afu pia yuko lafu.
Kwani uko umefunga huwezi kufanya interview?
Amefunga somo inachosa ndio mtafutari
Sio mgani watu washafuturu bana Masha na wewe.
umetoka kula futari sasa unasikia kama maruerue, uongo daishi.
Hapo wewe mwenyewe unasikia maluelu au?
We nimeshiba.
Masha unafunga.
Au kobe la mchana hili.
Mimi nafunga, kwani sifunge? Si unaona nafunga. Wewe ukiona tu muonekano wangu huoni kama nafunga. Nafunga.
Okay.
Siumu vidonda vya tumbo, siumu chochote, kwani nisifunge?
Na Juma anafunga.
Anafunga mwanzo mwisho.
Shifter.
Anafunga.
Ah, Shifter na ufungaji gani Shifter bwana?
Anafunga.
Shifter Masha anasema eti ufungi.
Eh?
Tano. Nimekabidhiwa msikiti wa Magomeni.
Umesema?
Msikiti wa Magomeni.
Anasema eti imamu wa msikiti wa Magomeni.
Ila wewe hausikii wewe.
Wewe sikia Masha anasema eti imamu wa msikiti wa Magomeni.
Ngoja kwanza.
Eh?
Masha.
Eti imamu wa msikiti wa Magomeni.
Edi. Baby.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.